Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mambo vipi?
Ase safi sana.
Mzima?
Mimi mzima kabisa, sijajua wewe.
Mimi nashukuru Mungu kwema lakini.
Kwema kabisa ise. Naam.
Nimeona umeshiriki kwenye hii nani ya kansa.
Naam.
Pengine sisi kwa ambao tulikuwa tunakufuatilia BSS tulisikia kwamba wewe ni daktari.
Ndio. Yeah.
Nini ambacho kimekuvuta hapa?
Mimi kimenivuta kitu ambacho kimenivuta hapa nimeona ni support issue ya watu ambao wana kansa au saratani. Maana ni ugonjwa ambao upo kwenye jamii yetu na ni ugonjwa ambao ni very common kwenye dunia yetu. Kwa hiyo ni jambo la muhimu na kuweza kusupport hii movement kwa sababu yani tutoe tu elimu kwa jamii, watu wajue changamoto ambazo watu wanazipitia, lakini kikubwa zaidi watu wawasupport hawa watu, watoe support mbalimbali, watoe michango, wachangie damu na vitu vya namna hiyo. Hiyo ndio ilikuwa ni lengo kuu la mimi kusupport hii kitu. Kama unavyoona pia nimenyoa kipara.
Kimeanza kuota nywele.
Yeah, kimeanza kuota nywele lakini nitatoa tena. Yeah, nitatoa tena. Lengo kuu ni kwa support hawa watu really.
Kama sanaa mmeonyesha, japokuwa wewe ni sanaa ya muziki, lakini pia huku kwenye uigizaji umeonyesha kwamba kusupport mchango ambao wanatoa madaktari kwenye swala zima la kansa.
Naam.
Wewe pia ni mmojawapo umekuja kusupport.
Ndio.
Pengine kwenye muziki unaweza ukategemea, labda tutegemee kitu kutoka kwako.
Yeah, mtegemee vitu vingi kutoka kwangu. Kwanza jana pia nimeachia kitu fulani, though watu maybe hawajakiona, lakini nimeachia kitu fulani kuhusu mambo ya kansa na nini. Nimetunga clip kidogo, lakini kuna nyimbo ambayo nimeiandaa kuhusiana na kuelimisha jamii, changamoto, jinsi ya kuwasupport, kuwa encourage na mambo kama hayo watu wenye saratani. Kwa na nataka niwaambie jamii kwamba ninaandalia vitu vizuri. Mimi kama daktari nataka na jukumu kubwa la kuelimisha jamii kuhusu mambo ya afya na vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu tu wategemee vitu vizuri na I'm gonna make them proud.
Turudi sasa kwenye muziki wako.
Naam.
BSS umepata mshindi wa tatu.
Ndio.
Pengine kipi ambacho umejifunza kwenye mashindano yale?
Kitu ambacho nimejifunza kwenye mashindano ni vitu vingi. Vitu vingi sana nimejifunza. Kwanza wakati tupo kambini tumefundishwa mambo mengi, experience ya muziki. Kuna vitu ambavyo hata nilikuwa sivijui kwenye muziki, nimevijua. Ushindani, sikujua kama kuna ushindani mkubwa namna ile. Mimi sijawahi kushindana yani ile. Lakini nilivyoingia BSS watu wanajua sana. You get different experiences, sauti na nini, vitu vingi. Kwa hiyo nimejifunza kuna ushindani, lakini pia kuna kushinda na kushindwa kwenye maisha. Yeah. Kila mtu ana expect kushinda nafasi ya kwanza kwenye maisha, lakini mimi nimepata nafasi ya tatu. Kwa hiyo nimejifunza bana, unaposhindana kuna kushinda na kushindwa. So you have to take that. Hicho ndio kitu kikubwa. Naam.
Niliona wakati zile hatua za awali kama ulitolewa ghafla, lakini kumbe ulikuwa sio wewe ambaye ulitakiwa utoke, ukarudi tena.
Naam. Naam. Yeah.
Ile ilikupa hasira kufanya kitu zaidi.
Yeah, sure. Yaani kama unavyoona baada ya ile show ambayo nimetolewa nikarudi, show zangu kama tatu zilizofuata zilikuwa moto sana.
Kwa moto.
Yeah, of course nilijipanga sana na nilikuwa naomba sana. Kwa hiyo ilinipa hasira na nika strive hard na kweli imenifanya mpaka nimefika hapa nilipo. Yeah.
Shishi ana support gani kwako?
Shisha ana support kubwa sana.
Shilole, mwaya mwenzio.
Yeah, Shilole ana support popote alipo. Kwanza ninampenda na ana support kubwa sana kwangu na ninamshukuru sana. Yaani mpaka sasa hivi hapa nilipo Shilole ana support. Yeah, sure.
Tukiachana na Shilole kuna wakina Madam Rita, kuna jaji wengine wakina Salama, wakina Mr. yule na Master J.
Master J. Yeah.
Wamekupa mchango gani hasa kwenye mziki wako kuelekea sasa wewe kama msanii ambaye unaenda kuchipukia?
Wale wana mchango mkubwa sana. Yaani wale wamenijenga kwanza. Kwa sababu nilipokuwa BSS kuna vitu ambavyo nilikuwa sivifahamu vya kiufundi na vya kimuziki. Lakini wale wamenijenga. Ukizungumzia Madam Rita, she has been encouraging me kufanya vitu fulani na hivi na hivi. Yaani amenitengeneza. Lakini pia Master J amenijenga vocally. Yeah, mimi alikuwa ananiambia niko vocally weak and really at some extent labda nilikuwa naona kweli kuna mapungufu, nimejirekebisha na nalifanyia kazi. Lakini pia Salama, yule Salama ana busara sana, unajua. Yaani wote in short wamenijenga sana mpaka sasa hivi naenda ku make them proud. Yeah, that's it.
Vipi kwa saizi simu haziiti kwa dada, hawakusumbui sana?
Hey. Simu zinaita sana, simu zinaita sana na nazipokea.
Yaani tuundie kiumbe wa kike ambaye unahisi yani ndo yani unamtengeneza demu wako. Demu wako anatakiwa awe wa aina gani?
So kwa sasa hivi kwa kweli I'm not thinking about them.
Tengeneza. Yaani mtengeneze, yani imagination.
Sasa hivi nafikiria kuhusu muziki. Nitamtengeneza nikishajipata. Yeah.
Lakini baada ya pale sasa kuna pengine washikaji zako ambao bado mnaendelea kuwasiliana, lakini pia hata wasanii wengine washawahi kutafuta kwamba bwana dogo, najua sana sio nataka tufanye kitu hiki hiki.
Wapo wengi ambao wamenitafuta, lakini katika wakati huu ni kutulia na kutuliza akili, maana watu wengi wanakutafuta and you don't know the right person, hujui the wrong person. Kwa hiyo kitu kinachotakiwa ni wewe kutulia sana na kumuomba Mungu akuelekeze kwamba huyu ni mtu sahihi wewe kufanya naye kazi au so. Wapo watu wengi ambao wamenitafuta na bado mimi sijachagua nikae wapi, niko kwenye process. Kwa hiyo wakati ambao utafika kwamba nimeamua nikae na huyu nitajulisha. Yeah, that's it.
Neno lako kwa mashabiki sasa ambao wanakufuatilia Allan.
Yeah, mimi mashabiki zangu nawaambia kwanza ninawapenda, kitu cha kwanza kwa sababu wamenisupport sana mpaka nimefika hapa. Lakini kitu cha pili nataka niwaambie kwamba sitowaangusha. Hichi kitu ambacho wamenipatia platform ambayo wamenipa support, ninaenda kuitumia vizuri na ninaenda kuwaonyesha kwamba ilikuwa sio bure, na nawaandalia kitu mwezi huu wa mapenzi. So get ready for the project.
Leo tarehe 10 leo eh?
Ya, msijali, bado siku 4 sijui ngapi kwenye Valentine, lakini don't worry, I'm gonna prepare something bigger and bigger for you.
Collab gani ya msanii mkubwa unatamani kufanya naye?
Diamond Platnumz.
Kwa nini Diamond?
Yeah, he's the biggest artist, ameachieve vitu vingi, ni creative na vitu kama hivyo, anani inspire. Kwa hiyo siku moja nitafanya naye kazi, niamini mimi. Quote me, nitafanya kazi na Diamond.
Ni wimbo gani bora wa Diamond unaukubali?
Ya hifadhi. Eh?
Wimbo gani bora wa Diamond unaukubali?
The current song ni Commando. Mimi nakubali kitu ambacho kipo sasa hivi na kinafanyika. Nyimbo nyingi nazikubali, lakini the right time Commando ya collab amefanya na Jinako.
Nimba kidogo basi.
Commando, Commando, Commando. Sisi ndio vipenzi.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka hapo sawa, wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.